Baba Felix, kuna ujumbe hapa kutoka kwa msikilizaji. Anasema yuko wapi? Huyu hapa anasema nakushukuru sana Father Felix kwa kutupa elimu hiyo nzuri ya kuhusu kiti cha Baba Mtakatifu. Naomba kujua Papa mpya anawekwa wakfu na nani? Ni Katekista Damas Satima kutoka pale RC Mission Bahi. Yeye anazungumzia sasa ile kuwekwa wakfu, maana bila shaka amejaribu kufikiria maaskofu jinsi ambavyo tunawapata, mapadi jinsi ambavyo tunawapata. Sasa hiki kiti ambacho kama umesema ni cha juu kabisa katika huduma, ingawa ndicho cha chini kabisa katika utumishi, mtumishi wa watumishi wa Mungu, je, yeye anawekwa wakfu na nani?
Ndio. Yeye hawekwi wakfu kwa sababu ni upapa sio sakramenti.
Mm.
Unaona? Shemasi anawekwa wakfu, padre anawekwa wakfu, askofu anawekwa wakfu.
Askofu anawekwa wakfu.
Yeye alishakuwa askofu.
Mm.
Upapa ni cheo.
Mm.
Kwa hivi akishateuliwa tu kuna hizo ibada za kuweza
Tuseme kama
kumsimika, kumshukuru Mungu kwamba tumepata kiongozi,
kumsimika, kumshukuru Mungu.
Mm.
mchungaji mkuu wa kanisa Katoliki. Kwa hivi sio kwamba anawekwa wakfu.
Asante sana.
Ni kama vile ukardinali. Ukardinali, makardinali hawaweki wakfu.
Sio daraja.
Mm.
Wanapewa kwa mfano hiyo nani, wanahitaje hiyo wanayovaa shingoni.
Kale ka ndio.
Nikiwa ni alama ya mamlaka anayoyachukua kama metropolitan.
Mm.
Na papa ni metropolitan wa Italia. Metropolitan manake anaangalia jimbo lake.
Jimbo.
Kama vile kwa mfano kardinali na maaskofu wakuu ni metropolitan.
Mm.
Ndio.
Wanasimamia majimbo ya yana
Wana majimbo kama ambavyo sisi tuko hapa Dodoma, Singida
Singida.
Na Kondoa.
na Kondoa.